Baba shekere baba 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 sita ribasaya rabo shaka rabo sekete rebosaya riba baba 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 ropo koria bashanda rabosika rabo shekere baba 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 kura bashanda rabo sekende rebo sataka rabo shanta ikora bakuria bashanda rabasaya rabakuria bashekendere bosatakatarabasaya rabo sheketerebo satarababakuria ribo shanda rabasika ribo shanda rabasia ropo koria riba shanda rapo seketerebosaya ripo shanda ribo sakata rapo koria bashanda rabaseketerebosaya riba shanda ribasaya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Salem, salem, salem. Mahali ulipo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuamsha salama siku ya leo, siku ya Jumatatu, Jumatatu ya Pasaka. Mungu amekuamsha salama. Mahali popote ulipo ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha asubuhi ya leo katika Morning Mercy, wakati tunaoenda kumkabidhi Mungu wiki nzima. Ninakukaribisha siku ya leo tukamwambie Mungu atuonyeshe rehema zake na wokovu wake, sawa sana ile Zaburi ya 85 mstari wa 7. Mungu atuonyeshe rehema zake, Mungu atufunulie rehema zake kwenye maisha yetu ndani ya wiki hii, tukauone wema wake, tukazione nguvu zake, tukayaone matendo yake. Naamini mahali popote ulipo upo salama katika jina la Yesu, na Mungu anaenda kutupatia ushindi kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kutupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Andiko anasema katika ile Zaburi ya 118 na ule mstari wa 24, anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, siku ya leo ndio ambayo Bwana ameifanya, siku ya leo ndio ambayo Bwana ameifanya, siku ya leo ndio ambayo Bwana amefanya, Jumatatu ya leo ndio ambayo Bwana ameifanya. Tutashangilia na kuifurahia, tutafurahia, tutashangilia. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye Bwana ameifanya siku ya leo, ni yeye Bwana ameifanya Jumatatu ya leo, ni yeye Bwana ameiandaa wiki nzima ya leo ili kutupatia ushindi katika maisha yetu, ili kukupatia ushindi katika maisha yako. Kwa hiyo kama ni siku ambayo Bwana ameifanya, maana yake macho yetu yataona mema ya Mungu, macho yako yataona mema ya Mungu, macho yako yataona wema wa Mungu, macho yako yataona matendo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Macho yako yatashuhudia ukuu wa Mungu, macho yako yatashuhudia nguvu za Mungu. Ni siku ambayo Bwana ameifanya. Sasa na Zaburi 118 mstari wa 24 sema hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahia na kushangilia. Hii siku ya Jumatatu ni siku ambayo Bwana ameifanya. Ndio maana uko salama, ndio maana umeamka ukiwa mzima. Ni siku ambayo Bwana amefanya, nasi tutafurahia na kushangilia. Nawe utafurahia na kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu macho yako yataona matendo ya Mungu, masikio yako yatasikia neno la Mungu, masikio yako yatasikia habari njema, masikio yako yatasikia taarifa nzuri, kwa sababu ni siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahia na kushangilia, kwa sababu macho yetu yataona matendo ya Mungu, yataona udhihirisho wa nguvu za Mungu, yataona mtembeo wa kiungu katika maisha yetu. Haleluya! Ndio maana tunasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahia na kushangilia, nasi tutafurahia na kushangilia kwa sababu ni siku ambayo Bwana ameifanya. Haleluya! Mahali popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu. Ungana nami asubuhi ya leo.
Tukamwambie Mungu atuonyeshe rehema zake na kutupatia wokovu kwenye maisha yetu, atupe kushinda, atupe kunemeka, atupe utele, atupe kustawi na kuongezeka kwenye maisha ya kiroho na ya kimwili katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo, nataka uende mbele za Mungu, tukaanze kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwa pamoja kabisa katika Morning Mercy hii. Twende tukamsihi Mungu, tukamshukuru Mungu na kumwambia Mungu tunakushukuru kwa sababu hii siku ya Jumatatu ni wewe Mungu ndo ambaye umeifanya. Umefanya ili sisi macho yetu yapate kuona wema wako, umeifanya ili sisi masikio yetu yapate kusikia habari njema, yapate kusikia sauti yako, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anasema kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 29, anasema yeye ni Mungu ambaye huamka asubuhi na kuwatuma watumishi wake. Anaamka asubuhi na kuwatuma watumishi wake, anawatuma kwa watoto wake, anawatuma kwenda kupeleka habari njema, anawatuma kwenda kuyafanya mapenzi ya Mungu. Huamka asubuhi na kusema na watumishi wake, husema na watu wake kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 29. Kwa hiyo ni siku ambayo Bwana ameifanya, masikio yako yatasikia habari njema, macho yako yataona matendo ya Mungu. Kwa hiyo twende mbele za Mungu mahali ulipo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu siku hii ambayo umefanya, macho yangu yataona matendo yako, yataona udhihirisho wa nguvu zako, yataona mambo mema yakichipuka, na masikio yangu yatasikia neno lako, yatasikia neno lako, masikio yangu yatakaposikia nitajua ni njia ipi napaswa kuipita, nitajua ni waki na nani napaswa kukutana nao, atasikia habari njema. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, tunakubariki Mungu wetu. Tunasema asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako, e Bwana. Asubuhi ya leo tunashuka mbele zako tukiomba utuonyeshe rehema zako sawa na Zaburi ile ya 185 mstari wa 7, tuonyeshe rehema zako asubuhi ya leo, maana ni siku ambayo wewe Bwana umefanya, ni siku ambayo Bwana umeitengeneza kwa ajili yetu, ni siku ambayo umeiandaa na ukaweka ndani yake mambo mema, ukaweka ndani yake mazuri, ukaweka ndani yake shuhuda, ukaweka kibali, ukaweka utukufu wako, ili sisi watoto wako tusipungukiwe, tusiishiwe, wala tusitembee katika ukame wa namna yote, bali Mungu umetuandalia ukaifanya siku hii njema. Sasa na ile Zaburi ya 118 mstari wa 24 sema siku hii ndio ambayo Bwana umeifanya. Asante Bwana kwa sababu hii siku umeifanya kwa ajili ya kudhihirisha mambo makubwa kwenye maisha yetu. Asante Mungu kwa ajili ya Jumatatu ya leo, maana macho yetu yatashuhudia wema wako, macho yetu yatashuhudia mazuri uliyotuandalia. Macho yetu yatashuhudia udhihirisho wa matendo yako kwenye maisha yetu, udhihirisho wa matendo yako kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi za mikono yetu, kwenye mipango yetu. Macho yetu yatashuhudia. Macho yetu yatashuhudia wema wako, macho yetu yatashuhudia yale mambo mazuri uliyoandaa, ile mipenyo uliyoandaa. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Tunasema asante Mungu wetu kwa sababu ya wema wako. Masikio yetu yatasikia habari njema, masikio yetu yatasikia habari njema, kwa sababu umesema katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 29 ya kwamba wewe huamka asubuhi na kuwatuma watumishi wako, na kuwatuma watumishi wako. Nasi Bwana tupo tayari kusikia sauti ya neno lako, tupo tayari kusikia sauti ya wale ambao utawatuma kwenye maisha yetu, ya wale watu sahihi utakaoagiza kwenye maisha yetu. Baba, tuko tayari kusikia sauti ya neno lako, nasi tunasema asante kwa sababu tunajua ni siku njema ambayo umeifanya, e Bwana, ili tuweze kusikia mambo mazuri yatokayo kwako, ili tuweze kuona mambo mema ambayo umetuandalia. Asante kwa sababu tunatambua ya kwamba hii ni wiki ambayo ipo kwenye mpangilio wako, e Bwana. Hii ni wiki ipo kwenye mpangilio wako, na kwa sababu ipo kwenye mpangilio wako, e Bwana, tutashuhudia mambo mazuri, tutashuhudia mambo mema, tutashuhudia utukufu wa Mungu, tutashuhudia shuhuda ambazo Bwana umeziandaa ndani ya wiki hii. Asante kwa sababu ya hii siku njema ambayo umeifanya, kwa sababu tunatambua neema na huruma zako zitakuwa juu yetu, zitakuwa juu ya familia zetu, zitakuwa juu ya watoto wetu, zitakuwa juu ya kazi za mikono yetu, zitakuwa juu ya huduma zetu. Nasi tunasema asante e Bwana kwa sababu wiki hii Ni wewe uko pamoja nasi, ni wewe utatembea pamoja nasi, ni wewe utadhihirisha nguvu zako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu, Jumatatu ya leo utaenda kutusikizisha taarifa njema, utaenda kutuonyesha utukufu wako, utaenda kutupa hatua za ushindi kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye karama, kwenye vipawa. Tunasema asante Mungu wetu kwa sababu siku njema ulioifanya Mungu, macho yetu yatashuhudia utukufu wako, macho yetu yatashuhudia vile unavyotuunganisha na watu sahihi, macho yetu yatashuhudia vile ambavyo utatuingiza kwenye ofisi ambazo Bwana umetupatia kibali. Macho yetu yatashuhudia kile kibali ambacho kitakuwa kikidhihirika kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo la maisha yetu. Asante Mungu wa huruma, asante Mungu wa kweli, asante kwa sababu unaenda kutuonyesha rehema zako kwenye maisha yetu, rehema zako kwenye vipawa, kwenye karama, kwenye kazi za mikono yetu, unaenda kutuonyesha rehema zako. Tunakubariki Mungu na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo sema amen. Mahali ulipo sema amen. Mahali ulipo sema amen. Mahali ulipo, natamani sana ungeshare. Natamani ungeshare live hii. Ungeshare kwa yule unayempenda, ungeshare kwa yule ambaye unatamani Mungu akutane naye wiki hii, kwa sababu ni wiki ambayo tutashuhudia, macho yetu yatashuhudia wema wa Bwana, macho yako yatashuhudia wema wa Mungu. Kwa hiyo ni vema ukashare live hii, ni vema ukalike na kushare kwa kadiri unavyoweza, kwa sababu Mungu anaenda kutuonyesha rehema zake kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo itikia kwa ushindi, amen. Itikia kwa ushindi, amen. Haleluya, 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 haleluya. Ninamtukuza Mungu ambaye amekuwa kila siku ndio msaada kwenye maisha yetu. Ninamtukuza Mungu kwa sababu amekuwa ndio msaada wako. Wewe ambaye umekuwa ukimtegemea Mungu, Mungu amekuwa ni msaada kwenye maisha yako. Haleluya. Na Biblia inasema amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu, kwa sababu ni mbaya kumtegemea mwanadamu, ila ni vizuri, ni baraka kumtegemea Mungu. Ni ushindi kumtegemea Mungu. Ni kibali kumtegemea Mungu. Haleluya. Ni vizuri kumtegemea Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo na siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba kwa kumtegemea Mungu macho yetu yataenda kushuhudia mema, masikio yataenda kusikia habari njema, kwa sababu tumechagua kumtegemea yeye, na kwa sababu hii wiki ipo kwenye mpangilio wake, na kama ipo kwenye mpangilio wake, maana yake mapenzi yake yatatimia kwenye maisha yetu. Mapenzi ya Mungu yatatimia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yes. Kabla tujaenda kuomba na kuendelea kuzitia huruma za Mungu, kwamba Mungu aonyeshe huruma zake kwenye maisha yetu. Siku ya leo tutatembea na kichwa cha somo kinachosema Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Unahitaji Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaotegemea aina ya nguvu za dunia zijionyeshe kwenye maisha yao. Lakini kwako wewe unayemtegemea Mungu, kwako wewe mfanyabiashara, kwako wewe mkulima, kwako wewe mfanyakazi, kwako wewe mwenye karama na kipawa, unahitaji Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu akijionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako, maana yake utatembea kwenye ushindi, utatembea kwenye kibali, utatembea kwenye neema. Kwa hiyo Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwako. Sema, Mungu, wiki hii jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Kila mtu ana Mungu wake. Wewe unamtegemea Mungu gani? Yeye aliziumba mbingu na nchi.
Au unamtegemea Mungu wa dunia hii? Sema kumtegemea Mungu wa dunia hii kivipi? Kutegemea waganga na wachawi ili wakufanikishe, kutegemea mizimu ili kufanikishe. Lakini kwako wewe unayemtegemea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unayemtegemea Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake, unahitaji kumwambia Bwana, jionyeshe mwenye nguvu kwangu, jionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yangu, naye atajionyesha, kwa sababu Mungu anasema mkinikaribia na mimi nitawakaribia, nikaribieni na mimi nitawakaribia. Unapomkaribia anajionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako, anajionyesha mwenye nguvu kwenye biashara yako, anajionyesha mwenye nguvu kwenye karama na kipawa chako, anajionyesha mwenye nguvu kwenye kila aina ya vita inayojiinua kwenye maisha yako. Ndio maana nasema Mungu jionyeshe mwenye nguvu kwangu. Sijui kama unanisikia mahali ulipo. Sijui kama unanielewa mahali ulipo. Unahitaji Mungu ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Haleluya. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili ile sura ya 16, Nyakati wa Pili 16 na ule mstari wa 9, Biblia inasema kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote. Macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, ili ajionyeshe mwenye nguvu. Macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote. Mungu yuko sehemu zote. Mungu anapatikana mahali pote. Haleluya. Lakini anajionyesha mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo. Haleluya. Anajionyesha mwenye nguvu, anazifunua nguvu zake si kwa kila mtu, bali kwa hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, waliokamilika mioyo kuelekea kwake, mioyo kuelekea kwake, mioyo kuelekea kwake, waliokamilika mioyo, waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Anasema macho ya Bwana hukimbia kimbia, inatafuta waliokamilika moyo kuelekea kwake, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwao, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwenye huduma yako, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwenye karama yako, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwenye biashara yako, ajionyeshe mwenye nguvu kwenye ndoa yako, ajionyeshe mwenye nguvu kwenye kazi ya mikono yako. Haleluya. Yupo kila mahali, lakini nguvu zake, udhihirisho wa nguvu unafunuliwa kwa wale waliokamilika mioyo kuelekea kwake, kwa wale waliokamilika mioyo kuelekea yeye, kumwelekea yeye, kumtegemea yeye, kumwangalia yeye, kumwamini yeye, kunyenyekea kwake yeye. Haleluya. Sio kwa kila mtu. Yupo kila mahali, lakini nguvu zake si kwa kila mtu, bali kwa wale waliokamilika mioyo kumwelekea yeye, ndipo hujionyesha mwenye nguvu, ndipo huzifunua nguvu zake. Haleluya. Naamini mahali ulipo unanisikia vizuri na unanielewa vizuri, na ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako wiki hii. Ninakuombea Mungu akuwezeshe, moyo wako umwelekee yeye, moyo wako umwelekee yeye. Umwambie Mungu, wiki hii moyo wangu nisaidie, moyo wangu ukuelekee wewe, kwa sababu natamani ujionyeshe mwenye nguvu kwangu. Kwa hiyo nisaidie, nipe neema, moyo wangu uweze kukuelekea wewe, moyo wangu uweze kukuangalia wewe, Moyo wangu uweze kukutegemea wewe, moyo wangu uweze kukuishia wewe. Haleluya. Kitabu cha Isaya 66. Tusome hapo tuone Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwa watu wa aina gani? Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwa watu wa namna gani? Isaya 66 ule mstari wa 2 anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote na vitu hivi vikapata kutokea, anasema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu. Macho yake yanazunguka kuangalia mtu ambaye moyo wake umemwelekea yeye. Anasema, na mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, yeye anayetetemeka asikiapo neno lake. Maana yake kuna wanaosikia lakini hawatetemeki. Hey. Tunahitaji huruma za Mungu wiki hii. Atetemekae asikiapo neno langu, alitendeaye kazi neno langu, alifuataye neno langu, anayenyenyekea chini ya neno langu. Anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Walakini mtu ndiye nitakayemwangalia. Si macho yake yanazunguka kuangalia ni mtu gani mwenye moyo uliomwelekea. Sasa hapa anafafanua zaidi ya kwamba ni mtu gani ambaye nitamwangalia. Mtu ambaye ni mnyonge. Tafsiri nyingine inasema mtu mwenye toba, mtu ambaye anashuka kutafuta huruma za Mungu, anashuka kutafuta uso wa Mungu, anatafuta toba nyakati zote, anatafuta kuwa sawa na Mungu nyakati zote. Anasema huyu ndio mtu nitakayemwangalia, mtu mwenye roho iliyopondeka, mtu anayetetemeka anaposikia neno la Mungu. Haleluya. Mtu anayepondeka anapolisikia lile neno la Mungu. Huyu mtu ndo ambaye anamwangalia, anasema macho yake huzunguka huku na huku kuangalia mtu ambaye moyo wake umemwelekea Mungu. Haleluya. Ninakuombea wiki hii Mungu ajionyeshe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakuombea wiki hii Mungu ajionyeshe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Ajionyeshe mwenye nguvu kwenye kazi yako wiki hii. Lakini kuna mambo lazima uyazingatie, kwa sababu Mungu yupo kila mahali. Maana Daudi akasema, niende wapi niweze kujificha na uso wako? Maana kila mahali wewe Mungu upo. Lakini nguvu zake zinafunuliwa kwa nani? Nguvu zake zinadhihirika kwa nani? Tumeona hapa kuna watu wa aina tatu. Sema watu wa aina tatu. Mungu anajifunua kwa hao watu wa aina tatu ambao tumeona katika kitabu cha Isaya 66 mstari ule wa 2. Mungu anaangalia watu wa aina tatu: wenye roho ya kupondeka, mtu aliye mnyonge au mwenye roho ya toba, mwenye roho ya toba, mtu mwenye roho ya kusikia neno la Mungu na kutetemeka, ya kusikia neno la Mungu na kutetemeka. Haleluya! Hao ndio watu wanaowaangalia ili ajionyeshe mwenye nguvu kwao. Nataka utambue Mungu Anapenda unyenyekevu. Mungu anapenda nini? Unyenyekevu. Mungu anapenda unyenyekevu. Anapenda mtu mwenye roho ya unyenyekevu. Mungu huvutwa na mtu mwenye roho ya unyenyekevu. Mungu huvutwa kwa mtu mwenye roho ya unyenyekevu. Mungu humkaribia mtu aliye mnyenyekevu. Unyenyekevu si ugonjwa. Sijajua kwa nini watu wanapenda kuwa na roho ya kiburi. Unyenyekevu si ugonjwa wala sio tatizo. Unyenyekevu ni roho iliyochagua, ni roho ya mtu aliyechagua kuwa na Mungu. Ni roho ya mtu aliyechagua kunyenyekea chini ya Mungu. Ni roho ya mtu aliyesema ya kwamba mimi bila Mungu siwezi. Mimi bila Mungu siwezi kupiga hatua. Mimi bila Mungu siwezi kufanikiwa. Mimi bila Mungu siwezi kuinuka. Mimi bila Mungu siwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mimi bila Mungu siwezi kuzifikia ndoto zangu. Unyenyekevu ni roho ya kushuka na kuona bila Mungu wewe huwezi. Mungu anaangalia mtu mwenye unyenyekevu duniani ili ajifunue na kujionyesha mwenye nguvu kwa huyo mtu, ili ajifunue na kujionyesha yeye ni mwenye nguvu kwenye maisha ya huyo mtu. Mtu mwenye kiburi husema ninaweza, nina nguvu, nina uwezo wa kufanya yote. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli unaona kabisa Mungu alimpiga yule mfalme baada ya kujiona kwamba kila kitu alichokifanya, kila kitu kinachoonekana kwenye ufalme wake ni yeye ndio aliyofanya. Akasahau ya kwamba Mungu ndio aliyemwezesha, Mungu ndio aliyemfanikisha, Mungu ndio aliyempa hiyo nafasi. Akajiinua. Kiburi ni roho ya kusema ninaweza, nina nguvu. Mungu anavutiwa na mtu mwenye roho ya unyenyekevu. Mwambie Mungu, ninaomba unipe roho ya unyenyekevu. Nipe roho ya unyenyekevu. Huyu ni mmoja wa mtu ambaye Mungu anamwangalia. Macho yake yanazunguka kumwangalia mtu ambaye moyo wake umemwelekea, mtu ambaye moyo wake umenyenyekea kwake na kusema, Mungu bila wewe siwezi kupiga hatua. Mungu bila wewe siwezi kuinuka. Mungu bila wewe siwezi kukujua. Mungu bila wewe siwezi kufanikiwa. Mungu bila wewe siwezi kuingia kwenye hii ndoa. Mungu bila wewe siwezi kuzaa kwenye hii ndoa. Mungu bila wewe siwezi, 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 siwezi. Anahitaji Mungu wakati wote. Anasema yeye atajionyesha mwenye nguvu kwa huyu mtu mwenye roho ya unyenyekevu. Watu utafuta Mungu atembee nao. Watu utafuta kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini kwa kiburi humzuia Mungu. Kwa roho ya kiburi humwekea Mungu mipaka kuonyesha nguvu zake kwenye maisha yao. Asubuhi ya leo tumwambie Mungu atuhurumie na aifanye mioyo yetu itambue ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu za kutusaidia. Aifanye mioyo yetu imwelekee yeye. Haleluya. Unyenyekevu ni faida endapo utachagua kunyenyekea. Unyenyekevu una faida, maana utakufikisha mbali. Unyenyekevu una kibali. Unyenyekevu unafanya Mungu aingilie kati kesi zako. Unyenyekevu unafanya Mungu aingilie kati vita zako. Kuna mtu unapitia vita kwenye kazi, unapitia vita kwenye huduma, unapitia vita, changamoto zimekuwa nyingi, lakini Mungu anataka mtu mwenye moyo unayemwelekea yeye, moyo wenye unyenyekevu. Haleluya. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, ondoa kiburi ndani yangu, nipe unyenyekevu. Ondoa kiburi ndani yangu, nipe unyenyekevu. Nipe moyo wa kukupenda na kunyenyekea mbele zako.
Nipe moyo wa kukupenda na kunyenyekea mbele zako, ili uwe mmoja kati ya wale ambao macho yake akizunguka na kuwaona wale walionyenyekea, na wewe uwe mmoja wapo. Kujua maandiko sio kunyenyekea. Kuweza kuhubiri sio kunyenyekea. Kuwa na maono sio kunyenyekea. Lazima uwe na moyo uliopondeka ambao unatambua pasipo Mungu mimi siwezi lolote. Hatua zako zinahitaji unyenyekevu ili Mungu akufikishe pale kwenye zile ndoto ulizonazo. Inahitaji unyenyekevu. Mtu wa pili ambaye Mungu anamwangalia, yule anayetetemeka anapolisikia neno lake. Tumeona hapa kwenye Isaya 66 mstari wa 2. Amesema yeye ndio aliyefanya vitu vyote, lakini mtu gani atakayemwangalia? Yule anayetetemeka anapolisikia neno lake. Yule anayetetemeka asikiapo neno lake. Kile kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza 22. Sema iweni watendaji wa neno. Msio wasikiaji tu, lakini muwe watendaji. Muwe watendaji wa neno. Anamwangalia yule mtu anapolisikia neno lake anatetemeka, yaani anakuwa mtendaji. Analiingiza lile neno katika utendaji. Analiingiza lile neno katika udhihirisho au katika utendaji. Huyo ndio mtu wa pili ambaye Mungu anamwangalia. Anasema macho yake yanazunguka kuangalia ni mtu gani ambaye moyo wake umemwelekea yeye. Mtu ambaye akisikia neno la Mungu anatetemeka, analiingiza kwenye utendaji. Haleluya! Kutetemeka sio uoga, sio kwamba ni hali ya uoga huko ndani, ila ni unyenyekevu wa kulisikia neno la Mungu, kulipokea neno la Mungu na kuliingiza neno la Mungu katika utendaji. Kuna watu wana vipawa, vipawa vimekufa. Kuna watu wana karama, karama zimekufa. Kuna watu wana huduma, huduma zimekufa. Kuna watu walikuwa wafanya biashara, biashara zimekufa. Sio kwa sababu Mungu hayuko pamoja nao, lakini ni kwa sababu walilisikia neno ambalo lilileta maongozi ya kuinuka, ya kuwafanya wapige hatua, ya kuwafanya washinde, lakini hawakuliingiza hilo neno katika utendaji. Hawakuliingiza neno kwenye utendaji. Hawakuliingiza neno kwenye utendaji. Kuna watu wana maandiko ndani yao mengi, lakini si watendaji wa neno. Si watendaji wa neno. Mungu anasema nao sana, Mungu anajifunua kwao sana, lakini sio watendaji wa neno. Ndio maana kuna watu wana karama lakini hawana udhihirisho kwenye hizo karama zao, kwa sababu sio watendaji wa neno. Kuna watu wana vipawa, vipawa wamevizika, karama wamezizika, kwa sababu sio watendaji wa neno. Ni wazuri katika kusikia, ni wazuri katika kusoma, lakini sio watendaji wa hilo neno. Anasema ni mtu gani anayemwangalia? Yule anayelisikia neno lake na kutetemeka, anayelisikia neno lake na kuliingiza kwenye utendaji. Wengi wanasikia, lakini watendaji ni wachache. Mungu anataka kudhihirisha nguvu zake kwenye maisha yako, nguvu zake kwenye karama yako, nguvu zake kwenye biashara yako, lakini anataka uwe mtendaji wa neno. Kalileta neno kwenye ndoto, kuwa mtendaji. Kalileta neno kwenye maandiko wakati unasoma, akaliuisha likawa neno halisi, kuwa mtendaji. Kalileta neno kupitia watumishi wake, kuwa mtendaji. Kuwa mtendaji kwenye neno lake. Utaona utakavyochipua, utaona utakavyozaa, utaona utakavyoongezeka, utaona utakavyokuwa unapiga hatua na kufika mbali. Sasa hivi kanisa limebaki na watu wenye karama na vipawa, lakini waliokufa. Watu wenye karama na vipawa ambao hawazai, wamekuwa mapooza ndani ya kanisa. Yaani ni Mkristo jina tu, sio Mkristo anayemdhihirisha Kristo katika maneno, katika matendo.
Mkristo jina, lazima ukatae kuwa Mkristo jina, kuwa Mkristo ambaye unadhihirisha maisha ya Yesu, maneno ya Yesu, matendo ya Yesu. Sema mimi Mkristo ambaye unatii neno la Mungu, unasikia neno la Mungu na kuliingiza kwenye utendaji. Sio tu kwa sababu wewe ni mhubiri, hata kwako wewe mfanyabiashara. Yawezekana Mungu ndio amekuita kuwa mfanyabiashara, Mungu amekuita kuwa mkulima. Zingatia neno lake. Amesema mtu ambaye analiangalia neno lake, anayelisikia neno lake na kutetemeka, ingiza katika utendaji. Haleluya. Ninakuombea neema asubuhi ya leo. Uliingize neno la Mungu kwenye utendaji. Mwambie Mungu, nihurumie na unipe neema ya kulisikia neno lako na kuliingiza kwenye utendaji, maana natamani ujionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yangu. Ndio maana unakuta kwa sababu sio watendaji wa neno, unabaki kukalili neno, kwa kupiga kwake Yesu nimepona, lakini bado shida iko pale pale. Kwa kupiga Yesu mimi nimekombolewa, uko bado umefungwa vile vile. Yaani umeishia kukalili maandiko na neno halijawa na uhai ndani yako. Neno halijawa na uzima kwenye maisha yako, kwa sababu sio mtendaji wa neno. Unabaki tu kusema sitaaibika, lakini aibu inakuja kwa sababu sio mtendaji wa neno. Unabaki kusema sitakuwa tasa, lakini bado utasa uko pale pale. Kwa nini? Sio mtendaji wa neno. Jumatatu ya leo tunamwambia Mungu atuhurumie. Kwa nini tunamwambia Mungu atuhurumie? Kwa sababu tunataka ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yetu. Haleluya. Ni rahisi kumsikia Mungu, lakini ikawa ni ngumu kabisa kutenda kile Mungu anataka ukitende. Ni rahisi kuwa na maandiko mengi, lakini maandiko yakashindwa kukubadilisha. Ukakalili, hata mtu akisema hivi unajua tu ili andiko liko sehemu fulani, ili andiko liko sehemu fulani, ili liko Yakobo ngapi, ili liko Yeremia ngapi, ili liko Mwanzo ngapi, lakini usibadilishwe nayo yote uliyokuwa nayo. Na anasema macho yake yanazunguka kuangalia mwenye moyo ambaye umemwelekea yeye. Ndio maana akasema, ni nani ambaye nitamwangalia? Ni mtu ambaye ni mnyonge, atetemekapo anapolisikia neno langu. Haleluya. Mwenye roho iliyopondeka. Mwambie Mungu siku ya leo, nipe moyo wenye kusikia neno lako na kulitenda. Nipe moyo wenye kusikia neno lako na kulitenda. Moyo wenye kusikia neno lako na kuliingiza kwenye utendaji. Mtu wa tatu, mtu mwaminifu aliyejitoa kikamilifu. Ndio maana nasema moyo uliomwelekea yeye. Huyu mtu aliyeamua kujitoa katika ukamilifu, katika uaminifu, kajitoa kikamilifu kwa Bwana katika uaminifu, kajitoa kikamilifu kwa Bwana katika uaminifu. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha ya huyo mtu. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwenye kazi ya mikono ya huyo mtu. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwenye biashara ya huyo mtu. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwenye ndoa ya huyo mtu. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwa watoto wa huyo mtu. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwenye kila eneo la huyo mtu. Haleluya. Haleluya. Mungu hujionyesha mwenye nguvu. Zaburi, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 101 mstari wa 6. Zaburi 101 mstari wa 6. Anasema, Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi. Unaona? Macho yangu mimi Mungu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami, hao wakae na mimi, hao watembee na mimi, hao wafaidi unono wa nchi, hao wazifaidi baraka zangu, hao wafaidi mema ya dunia, hao wafaidi kibali changu, hao wafaidi upendeleo wangu, hao wafaidi mazuri yote. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi. Mungu anataka mtu mwaminifu, mtu aliyekuwa mkamilifu. Anasema macho yake yatawaelekea hao waaminifu katika nchi. Tumeona kwenye Nyakati pale 16:9 ya kwamba anaangalia mtu mwenye moyo wa ukamilifu ambao unamwelekea yeye, moyo unayomwelekea yeye. Anasema macho yangu yatawaelekea waaminifu. Yeye atendaye katika ukamilifu ndiye atakayenitumikia. Yeye atendaye katika ukamilifu ndiye nitakayemtumia. Yeye atendaye katika uaminifu ndiye nitakayemuinua, ndiye nitakayembariki, ndiye nitakayemheshimisha, ndiye nitakayemuondoa kwenye aibu ya familia yao na kumweka kwenye heshima. Mungu anatafuta mtu mwenye roho ya uaminifu. Mungu humwangalia mwaminifu, kwa sababu uaminifu ni ufunguo. Uaminifu ni ufunguo kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu anasema hao watakaa na mimi, hao watatembea na mimi. Ndio maana akasema aketie mahali pake pasiri, takaa katika uvuli wake Mwenyezi, atasema Bwana ndiye kimbilio langu, Mungu nitakayemtumainia, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya ribuyu. Haleluya. Mwambie Mungu, nipe moyo wa uaminifu, nipe moyo uliojitoa kikamilifu mbele zako, uliojitoa kikamilifu kwako. Mtu mwenye moyo wa uaminifu ni mtu aliyeamua kumchagua Mungu na kujitoa kwake katika ukamilifu. Si kwa sababu yuko makini sana, sio kwa sababu yuko safi sana, sio kwa sababu yuko mtakatifu sana, lakini ameamua kujitoa kikamilifu. Katika huo udhaifu anajitoa kikamilifu kwa sababu anajua pasipo Mungu hawezi. Pasipo Mungu hatoboi. Na uaminifu unajengwa sirini, mahali pako pasiri, sio show off. Sio mambo ya kujisifia sifia kwenye mitandao, hamna. Mahali pasiri ndipo patakapofunua ya kwamba wewe unatembea katika ukamilifu na Mungu wako, kwa sababu kuna kuzaa kile ambacho kinapandwa sirini. Udhihiriko utaonekana wakati hiyo mbegu inachanua, wakati matunda yanatoka. Sio ishu za kujisifia, haipo hivyo. Asubuhi ya leo, kwa dakika hizi chache zilizobaki, nataka umwambie Mungu, ufanye moyo wangu uwe katika ukamilifu wako. Ufanye moyo wangu unyenyekee mbele zako. Geuza moyo wangu ukutegemee wewe. Ufanye moyo wangu ukuishie wewe, ukutegemee wewe, unyenyekee kwako, utambue ya kwamba wewe ndio kila kitu katika safari ya maisha yangu. Wewe ndio kila kitu kwenye safari ya maisha yangu. Sema, Mungu wa huruma, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa kukutegemea wewe, nipe moyo wa uaminifu, nipe moyo wa kutii neno lako na kuliingiza kwenye utendaji. Nipe moyo wa unyenyekevu. Mungu wa huruma, nipe moyo wa unyenyekevu. Nipe moyo wa kusikia neno lako na kulitendea kazi neno lako. Nipe moyo wa uaminifu. Mungu anasema macho yake yanawaelekea waaminifu. Mungu anasema macho yake yanazunguka kuangalia yule ambaye moyo wake umemwelekea yeye. Anasema kwa sababu anataka azifunue na ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao watu. Inawezekana kuna vitu vimestaki kwenye maisha yako. Hebu Jumatatu ya leo mwambie Mungu, nipe moyo wa unyenyekevu. Ugeuze moyo wangu unyenyekee kwako. Ugeuze moyo wangu uweze kusikia neno lako na kulitendea kazi neno lako. Ugeuze moyo wangu uwe na uaminifu mbele zako. Niwe mwaminifu mbele zako. Niwe mwaminifu kwenye neno lako. Niwe mwaminifu kwenye sauti yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa safari yako akupe moyo wa kunyenyekea. Akupe moyo katika jina la Yesu. Nataka uombe mahali ulipo ndani ya hii dakika moja. Hebu omba hapo ulipo. Korabashanda. Mungu wa safari yangu, Mungu ambaye umenipa neema kuamka Jumatatu ya leo, Mungu ambaye umeifanya Jumatatu ya leo, geuza moyo wangu uwe katika hali ya unyenyekevu. Moyo wangu unyenyekee na kukutambua wewe ya kwamba ndiyo source, ndiyo chanzo cha mema, ndiyo chanzo cha nguvu, ndiyo chanzo cha ustawi. Katika jina la Yesu Kristo, geuza moyo wangu unyenyekee mbele zako. Geuza moyo wangu uwe na utii juu ya neno lako. Geuza moyo wangu uwe na utii juu ya sauti yako. Geuza moyo wangu uwe na uaminifu mbele zako. Moyo wangu uwe na uaminifu. Moyo wangu uwe na utii. Moyo wangu uwe na utii. Moyo wangu uwe na unyenyekevu. Geuza moyo wangu, e Bwana. Geuza maisha yangu, e Mungu. Geuza roho yangu iwe na utii, iwe na unyenyekevu, iwe na uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu, nakataa kutembea peke yangu, nakataa kukaa peke yangu, kwa sababu umesema macho yako yatawaelekea waaminifu, nawe utakaa nao, utatembea nao. Mwambie Mungu, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa uaminifu, nipe moyo wa kutii sauti ya neno lako, nipe moyo wa kutii, e Bwana. Nisitembee kama dunia inavyotembea, bali nitembee vile we Mungu unataka nitembee. Nisikae kama wengine wanavyokaa, bali nikae vile unataka wewe Mungu. Mwambie Mungu, nipe moyo wa uaminifu, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo ambao nitasikia neno lako na kulifanyia kazi. Maandiko yanasema, unawezaje kutulia ikiwa ndani yako kuna agizo, ikiwa ndani yako kuna neno? Unawezaje kutulia? Mwambie Mungu, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa kulitendea kazi neno lako, wa kutendea kazi sauti yako, nipe moyo wa kutendea kazi sauti ya neno lako, nipe moyo wa kutendea kazi maagizo yako kwa njia yote unaosema nami, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya maandiko, iwe ni kwa njia ya watumishi wako. Nipe moyo wa unyenyekevu na kutendea kazi neno lako. Mwambie Mungu, jionyeshe kuwa mwenye nguvu kwangu, yabadilishe maisha yangu, kwa sababu mafanikio yangu yanatakiwa yatokane na wewe Mungu.
Mafanikio yako yanamhitaji Mungu. Kuinuka kwako kunamhitaji Mungu. Baraka zako zinamhitaji Mungu. Naye anasema anaangalia katika dunia ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao waliomwelekea moyo, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao wanaolisikia neno lake na kulifanyia kazi, ili akae nao hao walio waaminifu, ili akae nao hao walio waaminifu, ili awashindie hao walio waaminifu, ili awapiganie vita zao. Ndio maana akasema vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Lakini Mungu atasimama kupigana kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa sababu ya wewe umechagua kunyenyekea kwake, kwa sababu wewe umechagua kulitii neno lake, kulifanyia kazi neno lake. Asubuhi ya leo Mungu wa huruma akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo kama kuhani wa Bwana, kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipaka mafuta ya kitume. Ninakuombea asubuhi ya leo, Jumatatu ya leo, Mungu akupe roho ya kunyenyekea, ili macho yako yaone wema wa Mungu, ili masikio yako yasikie habari njema, sio habari mbaya, ili ajifunue mwenye nguvu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akuonekanie, Mungu akupe kushinda kila eneo, Mungu akupe kibali kila eneo. Wiki hii Mungu akutiishe katika neno lake. Neno la Mungu likutiishe, likurudishe mahali pasiri pa Bwana, ili utengenezwe na kubadilishwa, ili utengenezwe na kuhuishwa, ili utengenezwe na kufanywa upya, ili unapotoka Mungu ajivunie wewe. Yale yaliyopikwa sirini, matokeo yakaonekane wazi. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akubadilishe na akupe moyo wa utayari, maana unahitaji moyo wa utayari, kwa sababu kuwa mnyenyekevu sio rahisi. Unahitaji utayari wa hali ya juu. Mungu akupe moyo wa utayari wa kunyenyekea chini ya neno lake. Mungu akupe moyo wa utayari wa kutii sauti ya neno lake. Mungu akupe moyo wa utayari ili ufanyike kuwa tofauti na wengine katika jina la Yesu. Hayo ni maombi yangu kwako siku ya leo. Mungu akupe kibali. Mungu akupe mpenyo. Mungu akupe kila unalolihitaji. Na Mungu abatilishe mabaya yote yaliyokuwa yamekusudiwa juu yako, na makusudi ya Bwana yatimie kwako katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, mahali uliposema amen, mahali uliposema amen, naamini kabisa umebarikiwa na tafakari ya siku ya leo, na tafakari ya Jumatatu ya leo, na utaenda kuona wema wa Bwana. Utaenda, macho yako yatashuhudia uzuri wa Mungu, masikio yako yatashuhudia, yatasikia taarifa njema. Wiki yote hii utamwona Mungu akidhihirika kwako. Naamini kabisa umebarikiwa, na kama umebarikiwa, basi hakikisha unatuma ushuhuda wako kwenye namba zetu zilizopo hapo, na kwa msaada wa maombi basi unaweza ukatuma ujumbe katika namba hizo. Unasema natamani kusapoti huduma, basi unakaribishwa kusapoti kazi ya Mungu kwa njia ya sadaka yako. Unakaribishwa kusapoti kazi ya Mungu, na Mungu wangu atakubariki mahali popote ulipo, uwe Tanzania au nje ya Tanzania. Mungu atakubariki.
Pale unaposapoti kazi ya Mungu kwa njia ya sadaka yako, Mungu atakubariki kwa sababu utafanya injili iwafikie wengi. Lakini napenda kukaribisha katika ibada zetu zinazoendelea siku ya Jumatano kuanzia saa 10 ni shule ya ufunuo. Karibu ukutane na Mungu ambaye atakusaidia kukupatia maarifa yatakayokufanya utembee kwa ushindi. Siku ya Ijumaa ni siku ya kurudishiwa haki yako, ni siku ya ukombozi, siku ya kufunguliwa, siku ya kutolewa kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye vichaka, kwenye chocho zote za ufalme wa giza, chini ya bahari, na Mungu kukupatia haki unayostahili kuwa nayo, kukurejeshea haki yako. Maana sema atakurudishia miaka iliyoliwa, atakurudishia siku zilizoharibiwa, atakurudishia haki yako ya kiutawala, atakurudishia vitu vyako ulivyodhulumiwa. Ni siku ya Ijumaa, ni siku ya ukombozi. Na siku ya Jumapili kuanzia saa 3. Nakukaribisha sana. Mungu wangu akubariki sana. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana. Mungu akubariki. Salem.